Bwana, leo tuko nao warembo watatu hapa, wako kwa mkuu wao ambaye ndiye anaongoza chama chao cha utajiri kupitia nguvu za giza. Hao mabinti leo wamekuja kujiunga rasmi kwenye chama hiki kwa sababu ya kupata pesa. Mkuu anawaambia kwamba amechagua fungu lililo jema, mtatumia pesa mpaka nyinyi wenyewe mtashangaa. Karibuni sana kwenye umoja wa malkia wa nyoka. Unaambiwa mkuu alikuwa anawakaribisha sana na kuwapongeza kujiunga kwenye chama. Wakatoka hapo, yule msaidizi wa malkia akawaleta katika nyumba kubwa sana, mpaka nao wakawa wanashangaa hii nyumba ni ya nani. Akawaambia kwamba kwa kuwa nyewe mlichagua kukaa pamoja, basi hii ni nyumba yenu kuanzia sasa. Wote wakawa wanashangaa na kuulizana pale, lakini msaidizi ndo kwanza akazidi kuhakikishia kwamba hii ni nyumba yao, na akamuita mlinzi ambaye ndiye alikuwa analinda nyumba hiyo, mlinzi ambaye anafungua geti. Akawakaribisha pale na kuwatambulisha kwamba huyu ndiye utakuwa mlinzi wenu kuanzia sasa, kila kitu mnachohitaji basi mtazungumza naye. Baada ya kumaliza hapo, ikabidi waingie ndani. Sasa ile wameingia tu ndani, ghafla akaona nyoka yupo kwenye kochi eti katulia na waangalia. Kila mtu akawa anashangaa pale kwa uoga. Best Lishe, unga wa lishe bora kwa afya yako. Umetengenezwa kwa ulezi, mahindi, mbegu za maboga, karanga na mchele. Tajirika kwa virutubisho muhimu, unafaa kwa watoto pamoja na watu wazima. Unaboresha mfumo wa kinga ya mwili, unasaidia kuongeza nguvu na stamina. Kwa oda maalumu au mchanganyiko tofauti, wasiliana nasi, tunaweza kukuandalia unga kulingana na mahitaji yako ya afya. Piga simu au tuma ujumbe mfupi WhatsApp kupitia simu namba 0683 850829, 0683 850829. Best Lishe, unga wa lishe bora kwa afya yako. Lakini mmoja akauliza, yule nani? Yule si nyoka? Mmoja akasema wewe usiite hivyo. Ikabidi amuulize mwalimu, mwalimu, huyu ndio yule mgeni aliyesema malikia kwamba anatusubiri? Mwalimu akasema ndio, aliwasubiri muda mrefu sana, na kama mnataka pesa zizidi kuongezeka kama mito inayotiririka, basi fanyeni kila kitu kinachotakiwa, yani kila kitu anachotaka huyo nyoka. Lakini tunahitaji msaada wako kupata jeneza. Mwalimu akasema usijali, nitalishughulikia hilo. Kisha ticha akasepa. Mmoja akasema kwa hiyo tunafanyaje? Huyu mmoja anaonekana ni muoga, jina lake anaitwa Lydia, na huyu aliye pembeni yake hapa anaitwa Jennifer. Sasa huyu mwingine ambaye ndio mkubwa anaitwa Linda. Lydia akaambiwa na Linda kwamba inabidi akae amlinde huyo nyoka, alafu Jennifer na yeye wataenda kushughulikia kuhusiana na jeneza. Lydia akasema kivipi yani? Mimi nabaki kukaa na nyoka kivipi yani? Peke yangu. Linda akasema we nyamaza, funga mdomo wako. He, nimekwambia mara ngapi usimuite hilo jina? Huyu ni miungu ya dunia hii. Yeye ndio sababu ya kuwa wewe hapa. Yeye ndio sababu ya wewe kutoka kwenye mazingira duni. Lydia akasema hata kama, lakini habadili ukweli kwamba yeye ni nyoka. Mpaka wenzio wakashangaa na ikabidi waondoke tu wamuache pale. Wakamwacha Lydia akiwa na nyoka, akabaki anajisemea tu kwamba yani mimi nibaki kwenye nyumba hii kubwa yote alafu nikiwa na huyu nyoka eti. Akawa anaiambia ile nyoka kwamba isimtazame. Hatari sana. Kwa upande mwingine tunakutana na huyu mama. Huyu mama ana mwanae wa kike, ila maisha yao ni magumu sana. Huwezi amini hapa mama anafikiri atapata wapi pesa ya kula leo. Ila kitu kikubwa cha kuzingatia kutoka kwa huyu mama ni kwamba yeye ni mtu wa Mungu, yani anaamini sana Mungu na huwa anaamini pia katika maombi. Binti yake wa kumuita Ifeoma akaja. Ifeoma anamwambia mama, niko na njaa. Mama anasema hakuna chakula sasa ndani. Nimekuwa nikimpigia mjomba wako simu lakini hataki kupokea. Lakini hadi sasa hajanijibu. Binti akasema hiyo mimi haijalishi mama, nimechoka kwenye haya mazingira, nimechoka kuishi kwenye maisha haya ya njaa. Ghafla simu ikaita pale. Mama akajua ni mjomba na kupokea, kumbe ilikuwa ni huduma kwa wateja walikuwa wakimwambia kwamba ajiunge na miito ya simu. Mama akakata simu pale. Mama akamwambia mwanae kwamba kuwa na subira, ngoja tuone kama mjomba atatutumia pesa. Binti akasema nimechoka mimi, maisha haya mpaka lini? Mi bora niondoke tu. Mama akamuuliza uondoke uende wapi? Ifeoma akasema sijui, ila acha tu niende nikatafute chakula. Mama akasema utaenda wapi kutafuta chakula? Ifeoma akasema mimi sijui, ila naenda tu. Kwa hiyo unataka kwenda kuombaomba? Nitajua huko huko. Ifeoma akaondoka bana. Mama akabaki anamlilia Mungu pale kwa maisha anayoishi, angalau na yeye Mungu amkumbuke eti. Haya majaribu yamezidi mpaka lini eti? Upande wa tatu tunakutana na huyu bidada. Huyu bidada anafanya kazi ya kuuza maji mitaani. Tutamjua vizuri maisha yake. Hii movie inatuelezea maisha wanayopitia dada zetu mpaka kujiingiza kwenye makundi ambayo mwisho wa siku yanaenda kuharibu maisha yao kwa sababu tu ya pesa.
ili kuwahudumia wale wanaozunguka na kuwapenda. Huko kwa matajiri unaambiwa wamepata jeneza, kiongozi wao akaja na yule nyoka na kumweka kwenye jeneza. Huyu nyoka ndiye anawapa pesa. Unaambiwa Lydia akauliza, kwa hiyo huyu nyoka atabaki kwenye nyumba hii mpaka lini? Lydia, unajua hilo ndio tatizo lako. Yaani unataka pesa, unataka kutumia pesa, lakini huwezi kufanya kile kinachohitajika ili kuzipata hizo pesa. Jennifer akamuita Lydia, hivi unajisikiaje ukiamka asubuhi na kukuta mamilioni kwenye jeneza hili? Hutokuwa na furaha? Lydia akasema, mimi nitajisikia vizuri. Kwani nani asiyependa pesa hapa? Unaambiwa wanaishi na nyoka kwenye jeneza, chumba maalum, kila mtu analala naye, alafu kesho asubuhi unakuta mabulungutu ya pesa tu yapo kwenye jeneza kama yote yani. Sasa kwa upande wa Ifeoma amerudi na chakula. Mama anauliza umepata wapi hiki chakula? Ifeoma anasema kwamba kuna mtu alimnunulia. Anasema kwamba alimdanganya kwamba yeye hana wazazi. Mama akasema we umeenda mtaani ukaomba, alafu eti unasema mtu kakununulia chakula kwa kumdanganya kwamba huna wazazi. Kwa hiyo mimi ni nani? Ifeoma akasema nilikwambia kuwa niko na njaa lakini hukufanya chochote. Mama akasema unajua kabisa ninavyopambana ili kupata chakula, wewe huwezi kula. Unawezaje kumdanganya mtu kwamba huna wazazi? Siku zote ulikuwa unakula chakula, ina maana kukosa chakula siku moja tu ndio unaniua mimi mzazi wako? Yaani tangu baba yako afariki mimi ndio mtu pekee ninayekujali, lakini unataka mimi nionekane mpuuzi. Ifeoma akasema mama samahani. Mama akasema hiyo samani yako hainisaidii kitu, mimi siwezi kula hicho chakula. Wewe si unataka kula? Kula. Ifeoma akasema mama, tule bana, kijiko chako hiki hapa. Lakini mama akakataa, akagoma kabisa, hakutaka kabisa kula chakula ambacho hakijulikani kilipotokea. Basi Ifeoma ikabidi yeye akamue tu msosi. Ukisusa anamwambia mama sisi twala. Sasa kwa dada yetu muuza maji wa kumuita Rose amerudi bana, anaishi na baba yake na baba yake ni mgonjwa. Sasa ameamua kuchukua majukumu kama baba. Yaani bora hata huyo ambaye anafanya kila namna ili kupambana kutafuta chakula kwa jasho lake kuliko yule Ifeoma ambaye anamtegemea mama yake wakati ana nguvu na ana uwezo wa kufanya kazi. Baba anamuuliza unatoka wapi? Usije kuniambia kwamba umeenda tena kuuza maji. Rose akasema ndio, nilipata oda baba. Baba akasema Rose, mara ngapi nimekuambia usiuze kandolo? Rose akasema naelewa lakini siwezi kuacha, nataka kusaidia Dingi. Dingi akasema uhitaji kunisaidia mimi, ila mimi ndo natakiwa kutimiza majukumu yangu kama baba, kuhakikisha na kuhudumia kwa kila kitu. Rose akasema baba, naelewa kuwa unapaswa kunihudumia lakini naelewa hali yako. Na isitoshe mwakani naanza chuo, nitapata wapi ada na chakula? Na wewe uwezo huo huna, na kazi yako ya mekenika sasa hivi hufanyi, acha nikusaidie. Mzee akafikiria, akaona kweli nimepata mtoto mpambanaji. Akamwambia hebu njoo nikumbatie mwanangu, njoo nikumbatie. Huku kwa matajiri nakwambia full bata, yani wana mahela, si hela, mahela, wanajiachia tu ndani. Baadaye Lydia anaingia ndani akakutana na mwalimu wao, akashtuka akamwambia mwalimu, umeingiaje humu? Umefikaje humu? Mwalimu akasema waite wenzio, nina mazungumzo na nyie. Ikabidi Lydia atoke pale kwenda kuwaita wenzie. Mwalimu mwenyewe mnamuona hacheki na yoyote. Wakafika bana, wakawa wanashangaa kuna nini tena? Ikabidi waulize kuna tatizo lolote mwalimu? Mwalimu akauliza vipi, mna enjoy eh? Mnapata mnachokitaka eh? Mmoja akasema ndio, kama pesa tunazo na kila kitu tunafanya tunachokitaka. Unazungumzia pesa sio? Mwalimu akasema kwenye kizazi hiki cha sasa ni wasichana wachache sana wanaofurahia maisha kama yenu mnaofurahia nyie. Sasa lakini nawaambia kuna wasichana wengi kama nyie wanateseka kuwatafuta maisha mnayoishi. Kisha akawauliza, mnataka kuendelea kufurahia pesa eh? Unadhani jibu lilikuwaje? Jibu lilikuwa jepesi kwamba wakasema haswa, kwa nini tusiwe sisi? Mwalimu akasema sio kweli. Wakashangaa. Ticha akasema tunahitaji wasichana wengi, tunahitaji wasichana wengine wajiunge na ufalme wetu. Nyie watatu hamtoshi kukuza huu ufalme. Kwa hiyo sasa nawapa kazi ya kuwatafuta, nawapa kazi ya kutafuta wasichana wengine. Nendeni nje, tafuteni wasichana wanaohitaji msaada, wasichana ambao wako tayari kufanya kila kitu kwa sababu ya kupata pesa, ili tu kusaidia ufalme, tumsaidie mama Malkia na kujisaidia sisi wenyewe. Na hii sio ombi, ni lazima. Kisha mwamba akanyenyuka kutaka kuondoka. Wakamuuliza sasa tutapata wapi? Na ndo kwanza wageni. Kisha akamkata jicho, akamuuliza swali, hilo swali unaniuliza mimi au? Mpaka mwenyewe akaogopa. Kisha akashangaa. Jennifer ikabidi aingilie, akasema sawa, Tutaleta hawa wasichana, tupe tu muda, wala hata usijali. Kisha ticha akasepa. Ukawa unajiuliza sasa, yani tena tutafute wasichana ndio tuendelee kupata pesa? Sasa wakati wanajiuliza pale, baadaye walitumiwa gari la kutembelea nje ili kazi ya kupata wale wadada ambao wanahitajika iwe rahisi. Unajua mtu ukimkuta na gari ndingo unatamani kuwa na gari na wewe, eh? Hizo ndo zinaitwa tamaa sasa. Sasa kwa wewe dada ambaye uko tayari kufanya chochote kwa sababu ya pesa, wakikunasa utaelezea vizuri yani. Kazi ipo. Unaambiwa baadaye ilikuwa party tu, wanasherehekea kupata gari. Na kwambia wanacheza huku wanamwaga pesa, wanacheza huku wanamwaga pesa, wanamwaga tu mapesa. Akaja ghafla Ifeoma pale alikuwa anapita, geti lilikuwa wazi bwana, yaani waliacha geti makusudi ili wanaopita waone tu, kama wana shida wajoin. Wanaimba zao tu sasampa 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 sasampa, furu kucheza nyimbo ya sasampa, yani kuzimwaga tu pesa ndio maana yake, furu kumwaga, furu kumwaga. Si mnakumbuka wanatafuta. Sasa ikabidi Ifeoma asogee bwana zake aanze kuziokota taratibu zile zinazodondoka, taratibu taratibu akawa wanaokota huku nyimbo tu inaimbwa, nyimbo ya sasampa inapigwa pale, huku Ifeoma yeye anaziokotea tu taratibu kabisa. Dundo limenoga, Ifeoma na shida zake anaona sio shida zangu hizi, wacha nijiokotee mie nisepe. Akaokota zilizomtosha kisha akaondoka. Sasa si mnajua kwamba hao wanatafuta wasichana kama hawa Ifeoma ambao wana shida, ambao pesa kwao ni shida, ni tatizo. Yani ukikutana nao hawa basi umeisha. Ifeoma karudi nyumbani anajihesabia tu maburungutu yake aliyoyaokota pale kwenye nyumba ya matajiri, huku anajisemea yani wale wanachezea pesa ambazo mimi nahangaika kuzitafuta na mama yangu, lazima wale wawe marafiki zangu, yani lazima nifanye kile anachotakiwa ili wawe marafiki zangu. Wanapataje pesa kiasi hiki? Ghafla akamuona mama yake anakuja, akakimbia ndani na kwenda kuzificha zile pesa. Kisha akaja na kumpokea mama yake pale. Sasa mama akashangaa, huyu mbona ana furaha sana leo? Sasa baadaye Ifeoma kaandaa chakula. Mama anakuja pale anakuta matipoti yamefunikwa, ile kufunua anakutana na nyama. Akashangaa, ikabidi amuulize mwanae, si nilikupa 3000, mbona umenunua hii nyama? Ifeoma akasema, mama umeanza, hebu tule basi kwanza. Mama anasema, nile, yani nimekupa hela ya matembele, wewe umeniletea nyama na samaki. Kivipi yani? Hii imekaaje? Ifeoma ikabidi ajitetee eti kuna yule muuza bucha sijui ndo kamuonea huruma, baada ya kumuona ananunua matembele ikabidi ampe nyama bure baada ya kumuona eti ananunua matembele. Mama akasema, yani muuza nyama amekupa nyama alafu amekupa na samaki bure kabisa. Ifeoma kabisa kabisa. Ifeoma ndio kwanza hata elewi. Mama akasema najua hiyo. Ifeoma akawa anamwambia wale tu aache maneno mengi, chakula kinapoa eti. Mama akasema, we, mimi siwezi kula hiko chakula. Mimi siwezi kula chakula ambacho sijui kimetoka wapi. Wewe kula tu. Si una njaa, wewe kula. Ifeoma akasema, mama, umesusa tena. Acha tu mimi nile. Kwa upande wa matajiri leo wamekutana na mama Malkia, anawauliza kwamba nilitarajia leo mtaleta mtu mpya wa kujiunga, lakini kimya. Wakasema kuwa kuna mtu ambaye walikuwa wamempanga kukutana naye lakini kaingia mitini. Lakini tunajitahidi, tunahakikishia kwamba tutafanya hivyo. Malkia akasema, kumbukeni, kama mnataka pesa lazima mfanye kila kitu kinachotakiwa. Muda unaenda, tunahitaji kuongeza utawala wa mabinti kutoka kuzimu. Wakamwahidi Malkia kwamba wanashughulikia, awape tu muda. Sasa Ifeoma asubuhi kaja tena kule alikookota pesa, akijua labda atakutana na Ledonge tena. Wakati ule aliokuja geti liko limefunguliwa. Sasa leo anashangaa geti limefungwa, anajua kila siku Ijumaa. Leo tena mlinzi akaja bana. Ifeoma akasema nimekuja kusema asante kwa zile pesa nilizopata jana. Mlinzi akasema yani umetoka huko ndani mtaa wa 10 mpaka huku kuja kuwashukuru wageni wangu kisa vipeso ulivyookota jana. Ifeoma akasema nimekuja tu kuwashukuru kisha naondoke zangu, yani sina kingine. Mlinzi akasema sawa, ila hawapo. Ifeoma akasema tafadhali we mkaka usinifanyie hivyo, wazazi najua wazazi wao watakuwa ndani, ila nakuahidi sitasumbua, mimi nakuja tu nawashukuru naondoka zangu. Mlinzi akashangaa, wazazi? Wazazi gani? Wewe ulishakuona wazazi humu ndani? Ushaona vizee vizee humu ndani? Hakuna mtu anaingia humu ndani zaidi yao na yule madevu. Basi Ifeoma akasema mimi sijali, ila tu nataka kuwashukuru kisha naondoka, tafadhali eti naomba niwaone. Mlinzi akakaza bwana, akasema we nenda bwana, hawapo.
Ifeoma akasema basi waambie nitakuja niwe marafiki zao. Mlinzi akasema yani uweke urafiki na nani? Hebu jiangalie kwanza ulivyo. Akataka kuingia ndani, Ifeoma akarudishwa. Mlinzi ndo kwanza akafunga na geti kabisa. Bibi akabaki anashangaa tu. Akaona yani hapa nitawasubiria kama wako ndani mpaka watoke, ndio nitaondoka hapa. Best Lishe, unga wa lishe bora kwa afya yako. Umetengenezwa kwa ulezi, mahindi, mbegu za maboga, karanga na mchele. Tajilika kwa virutubisho muhimu, unafaa kwa watoto pamoja na watu wazima. Unaboresha mfumo wa kinga ya mwili, unasaidia kuongeza nguvu na stamina. Kwa oda maalumu au mchanganyiko tofauti, wasiliana nasi, tunaweza kukuandalia unga kulingana na mahitaji yako ya afya. Piga simu au tuma ujumbe mfupi WhatsApp kupitia simu namba 0683 850829, 0683 850829. Best Lishe, unga wa lishe bora kwa afya yako. Kweli bwana, mvumilivu hula mbivu. Wakafika na dinga lao matajiri pale. Nakwambia alifurahi kuwaona Ifeoma, akaingia dindani kutumia fursa ile gari ilivyoingia. Mlinzi kumuona akaanza kumwambia, we umefuata nini hapa? Sasa nilikuzuia usiingie humu ndani. Ghafla mabinti wakaja pale wakauliza kuna nini kinaendelea hapa? Hebu funga geti huko. Ifeoma akasema nimekuja nikiwasubiri, lakini mlinzi alinizuia nisiingie. Wakamwambia usijali, achana naye wewe, ukichaa wewe. Wakamuuliza, hebu tuambie wewe ni nani? Ifeoma akasema kwanza mmependeza. Wakamuuliza kwa hiyo ndio sababu uko hapa au? Ifeoma akasema nimekuja kuwashukuru kwa jana. Wakashangaa jana? Jana nini kilitokea? Wakasema jana nyie mlikuwa mnacheza na mlikuwa mnacheza huku mnamwaga pesa, mimi nikaziokota, ndio maana niko hapa. Ifeoma akasema zimenisaidia sana, ndio maana nimekuja kuwashukuru, na pia nilikuwa naomba tuwe marafiki, eti sitawasumbua, na waahidi sitawasumbua. Wakajifikiria we, wakamwambia basi hamna shida, kwa hiyo hutaki kuingia ndani? Ifeoma akasema niingie ndani humo? Nakwambia Ifeoma kuamini, aliingia ndani bwana. Ikabidi Ifeoma aingie ndani pale, wakamletea na kinywaji pale, soda ya maana alivyokuwa na ugumu hajanywa soda muda mrefu, wakamletea na pilau kabisa ale ashibe. Ifeoma akasema ila nyie inaonekana wazazi wenu ni matajiri eh? Kwanza wakashangaa wazazi, ikabidi kwanza wacheke. Wakasema sisi hatuna wazazi. Ifeoma akashangaa hamna wazazi kivipi yani? Jennifer akasema tulikuwa tunaelelewa kwenye nyumba ya watoto yatima, ila sasa aliyekuwa anatulea akasafiri na kututelekeza, kutuambia kwamba hawezi tena kutuhudumia. Kwa hiyo ikabidi tutoke tuende kujitafutia huko. Tukapata fursa, ndio maana tuko hapa. Ifeoma akashangaa. Lydia akasema Mungu si Athumani wala Muhamedi, alitubariki tukapata biashara ya kufanya ambayo ndio imetufanya sisi tupate hizo pesa ambazo wewe zimekusaidia. Msiniambie kuwa nyie ndio wamiliki wa huu mjengo wote. Wakamwambia ndio, mpaka sasa ndio kazi tunaofanya. Hebu tuambie wewe unaishi na nani? Ifeoma akajimaliza bwana, akasema oh, ninaishi na mama, baba yangu alishafariki. Jennifer akauliza kwa hiyo uko chuo au? Ifeoma akasema kusoma hapana, nipo tu, nimeishia zangu sekondari. Wakamwambia kwa hiyo sio mbaya, lakini mama yako anafanya kazi gani? Akasema mama hana kazi anafanya maalum zaidi ya kunilea tu mimi. Wakamwambia usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Namaanisha kwa sasa tutakuwa marafiki. Wacha Ifeoma afurahia pale. Alifurahia kinoma, yani kufurahia sana mpaka akapata nguvu ya kumalizia pilau lake. Usiku akakutana kwenye ile jeneza. Wakasema tuko hapa tena kukupatia sadaka zetu, jionyeshe na utujibu. Jeneza likafunguka yenyewe tayari kupokea sadaka ya mtu mmoja mmoja. Sijui nini kiliendelea hapo. Asubuhi na mapema nakwambia Ifeoma katinga kwa majirani. Hadi Linda akashangaa kumuona Ifeoma pale. Akasema we umefikaje hapa? Ifeoma akasema Jennifer alinifungulia mlango wakati anatoka. Okay. Bidada akasema naona leo umependeza. Ifeoma akawa anajichekesha tu pale. Akawa anasema asante nini, zile pesa ambazo mmenipa ndizo ambazo zimenisaidia mimi kununua hizi nguo. Sasa huku kwa Lydia alitoka bana, yuko kwenye gari. Ghafla anakutana na mtu mmoja kama anamfahamu vile. Ikabidi ashuke, ile kushuka kuamini ni rafiki yake anaitwa Stella aliyesoma naye huko. Unaambiwa kafukuzwa sijui kwao si wapi, yuko na mabegi yake tu, mshangazi kaja nini. Lydia akamuuliza wewe shida ni nini? Rafiki yake akamwambia wewe acha tu, ni story ndefu, ila unaonekana mrembo.
Kauliza pale, bado mko kwenye kituo cha watoto yatima au? Lydia akasema hapana, tumeshatoka sasa hivi tunaishi maisha yetu. Hebu ingia kwenye gari tutaongea vizuri tukifika. Stella akauliza hili gari ni la kwako? Lydia akasema usishangae, sio gari tu. Wewe ingia twende tutaongea baadaye. Bwana, yani alikuwa anashangaa amini. Yani kuna mshikaji wako unashangaa, unakutana naye siku moja alafu unakuta kajipata kinoma. Yani unaanza kujiuliza mshikaji tulikuwa naye juzi tu imekuwaje leo anamiliki gari ndinga alafu yuko fresh na nini? Lazima tu utatamani kujua amewezaje kumiliki hivyo vitu vyote kwa muda mfupi. Sasa wakati wa kutaka kujua lazima na wewe ujue na ujulishwe vizuri yani. Sasa wakakutana pale wadada watano. Sasa Stella hapa anafahamika kama Jovita. Wakawa wanamwambia Jovita kwamba hapa ndio tunapoishi. Hivi unajua Jovita haamini. Marafiki zake leo hii mabilionea wanamiliki nyumba na gari kali la kifahari, alafu yeye anahangaika tu hapa na pale pa kulala kwenyewe shida. Nakwambia Jovita alipagawa hadi akawaambia kwamba aise, natamani kuwa kama nyie. Sasa ikabidi wamuite mwalimu aje awakague wale ambao wanatamani kuwa kama wao, aone kama wanaweza kuingia au kujiunga na chama chao cha matajiri wa kuzimu. Kisha akaja akawaangalia akasema, naona hofu kwenye macho yenu. Akauliza, mnaogopa? Wakasema hakuna, hatuogopi. Tisha akasema kuna falme ambayo inasaidia watu kama nyie, wasichana kama nyie, wala msiali. Ikiwa mko tayari kufanya kila kitu ili muweze kuishi, sisi hatukupi kazi, tunakupa nguvu, na kama hiyo nguvu mkiweza kuitumia na kutumia maneno ya nguvu hizo, basi mnaweza kutoa pesa zozote mnazozitaka. Ifeoma akasema niko tayari kwa maisha niliyopitia, siwezi kusubiri, nahitaji kutoa hizo pesa eti. Jovita naye akadakia kwamba nimenyanyasika sana wakati naishi kwa shangazi yangu, hadi kuuza mwili wangu ili tu nile. Ameniuza kwa wanaume, mwisho amenifukuza na mabegi yangu juu. Niko tayari kwa kila kitu, niko tayari kufanya chochote. Ticha akasema wow, nyinyi wasichana mna vibe sana, mnanipa mzuka, yani mna mizuka ya kupata pesa. Nafikiri tumeshamaliza hapa, nitamjulisha mkubwa wangu, tutakuwa na kikao leo usiku. Kisha akasepa. Kila mtu akawa anashangaa, kikao gani hicho cha usiku? Ifeoma akaambia wewe tulia, tulia. Sijui itakuwaje. Huku kwa mama leo siku nzima hajamuona mwanae, bila kujua kwamba mwanae tamaa zake zinaenda kumuingiza kwenye kikundi hatari. Shida zinafanya mtoto wa kike anajiunga na chama cha watoto wa kishetani. Patamu hapo. Mimi sijui nini kitatokea. Sehemu ya kwanza tunaimaliza hivi. Watafanikiwa kweli? Na huyu mama watamuweza? Maana hapa lazima tu watahitaji sadaka ya kumtoa mama. Watatoboa kweli? Best Lishe, unga wa lishe bora kwa afya yako. Umetengenezwa kwa ulezi, mahindi, mbegu za maboga, karanga na mchele. Tajilika kwa virutubisho muhimu, unafaa kwa watoto pamoja na watu wazima. Unaboresha mfumo wa kinga ya mwili, unasaidia kuongeza nguvu na stamina. Kwa oda maalumu au mchanganyiko tofauti, wasiliana nasi, tunaweza kukuandalia unga kulingana na mahitaji yako ya afya. Piga simu au tuma ujumbe mfupi WhatsApp kupitia simu namba 0683 850829, 0683 850829. Best Lishe, unga wa lishe bora kwa afya yako.